Katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam katika masala ya nywele. Na ili tufahamu maneno haya kwa haraka haraka zaidi, na kusudia wale walio na nywele ndefu. Sasa nywele, mtu anapokuwa na nywele ndefu ana njia mbili za kuweka zile nywele zake ndefu. Njia ya kwanza inaitwa njia ya asadlu. Asadl ni kuacha nywele zinaninginia, yani zinateremka nyuma. Ukaona zina nywele zimeshuka hivi namna hii, ile inaitwa sadl, njia ya sadl. Na njia ya pili ni njia ya farq. Na farq ni nywele kugawanywa ala jambain, sehemu mbili, nusu huku na nusu huku. Hii inaitwa farq, farqu ras. Tamam? Sasa yote mawili haya Mtume alayhi salatu wasalam aliyafanya. An-Nabii sallallahu alayhi wasallam sarraha sha'rahu bihadhaini an-naw'ain. Mtume aliweka nywele zake kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza kwa njia ya sadl, nywele ilikuwa zinamiminika, zinashuka hivi namna hii, na njia ya pili kwa njia ya farqa. Naam. Hakufunga mkia. Hakufunga mkia. Hakufunga mkia hivi namna hii, la, hakufunga. Ndugu yetu auliza, je, alizeka nyuma hivi akafunga mkia? Pengine labda aliweka na pini. La, hakuna pini. Hakufunga mkia wala kuweka pini wala rubber band wala nini. Mafi. Ahsante. Taban ndugu yetu ataja kwa sababu ya tambii baadhi ya ikhwa wanavyofanya leo, kwa kuona wale waimbaji, wachezaji mpira na nani na nani wanafanya, na wao pia wanafanya taklid a'ma. Taklid a'ma, kuigiza kikipofu kipofu, kama vile vijana wetu. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yuslihana wa iyyahum wa yahdiyana wa iyyahum. Tuombea hidayah inshallah. Tayib. Sasa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ikhwan, nywele zake aliziweka kwa hizi njia mbili. Al-ulama rahimahumullah ta'ala, akiwemo Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo kina Imam an-Nawawi, wanasema zote hizi mbili jaiz. Sadl ar-ra's, sadl ash-sha'r jaiz, na farqu ar-ra's kadhalika jaiz, lakini al-aula wal-afdal ma huwa farq, la sio sadl, farq, wa huwa al-mukhtar, na hii ndio aula zaidi na bora zaidi. Wa Ibn Hajar al-Asqalani, haya maneno ya Nawawi katika Majmu'. Ibn Hajar al-Asqalani asema katika kule kwenye Fath al-Bari, asema hii ndiyo kana akhiru amri nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ndio hali ya mtume ya mwisho aliyothubutu nayo na kubakia nayo, farq ras. Tamam? Hii ni maneno na zaidi inahusu wale waliona nywele nyingi kama walizokuwa nazo mtume sallallahu alayhi wasallam, kana katha ashar, yani nywele zake zilikuwa nyingi. Lakini wale watu wa nywele kidogo kidogo kama sisi, huna haja kwenda kuweka mstari hivi ukasema mimi pia nazigawanya. La, ni wale walio na nywele ndefu ya ikhwan. Tamam? Kwa hivyo sasa tuna njia mbili za kuweka nywele ndefu, kuna sadl ash-sha'r na kuna farq ash-sha'r. Wal aula wal afdal wal mukhtar as-sunnah التي كان آخر أمر النبي صلى الله عليه وسلم ما هو فرق.